Maswali manne juu ya vita vya tatu vya dunia. Je, ni kweli vita vya tatu itatokea Mashariki ya Kati? Je, ni kweli vita vya tatu vitasababishwa na Iran? Je, ni kweli Iran ina nguvu za nyuklia? Je, bado asilimia ngapi ili Iran kukamilisha mpango wa kukamilisha kutengeneza silaha za maangamizi? Tokea kumalizika njama ya vita ya kwanza ya dunia, vita ambavyo vililenga au vilikusudia kuunda na kutengeneza mfumo mpya wa dunia, hadi kufikia njama ya vita vya pili, vita ambavyo vilikuwa na shabaha ya kuifanya Amerika kuwa taifa kubwa lenye nguvu duniani. Na vita vyote hivyo vilitokea Europa. Kwa sasa kilichokuwepo ni kukamilisha vita ya tatu, vita ambavyo ndio vitakuwa vita vya mwisho na ndio utakuwa mwisho wa dunia. Hivyo panga njama za vita ambao ni Illuminati wameweka ukuta utakaozuia vita ya tatu ya dunia isitokee tena Europa. Ukuta utakaozuia vita visipiganwe Ulaya upo katika sehemu nne. Moja, vita kati ya Ukraine dhidi ya Russia. Vita hii ni ukuta au kizuizi kitakachozuia vita visiingie Europa au kupunguza matatizo ndani ya Ulaya. Mbili, vita kati ya China dhidi ya Taiwan. Vita hii ni ukuta au kizuizi kitakachozuia vita visiingie Europa au kupunguza matatizo na maafa ya vita ndani ya Ulaya. Tatu, vita kati ya Iran dhidi ya Israeli au Iran dhidi ya Pakistan. Vita hii ni ukuta au kizuizi kitakachozuia vita visiingie Europa au kupunguza matatizo na maafa ya vita ndani ya Ulaya. Na nne, ni vita kati ya Korea Kaskazini dhidi ya Korea Kusini. Vita hii ni ukuta au kizuizi kitakachozuia vita visiingie Europa au kupunguza matatizo na maafa ya vita ndani ya Ulaya. Mashambulizi ya Iran dhidi ya Pakistan, Iraq na Syria yamekuja baada ya Iran kufahamu njama ya kijasusi za Israeli na kwamba Marekani na Israeli walikuwa wakivitumia vikundi vya kigaidi vilivyoko ndani ya Syria, Iraq na Pakistan katika taarifa za kijasusi dhidi ya Iran. Hivyo walichofahamu Iran ni lugha ya kutumia nguvu ili kuondoa hatari iliyowazunguka, huku Iran ikifahamu kwamba serikali ya Pakistani lazima italipiza kisasi kutokana na mashambulizi ya Iran ndani ya nchi yake. Mashambulizi ya Iran yalikuwa na faida nyingi zaidi kuliko hata mashambulizi ya Pakistan kurudisha kisasi dhidi ya Iran. Sasa tuangalie faida ya mashambulizi ya Iran. Iran baada ya kutangaza kulipiza kisasi dhidi ya Israeli baada ya Israeli kufanya mashambulizi ndani ya Iran katika sikukuu ya kuadhimisha siku ya kifo cha mwanajeshi wa Iran. Hivyo mashambulizi ya Iran yalilenga kulipiza kisasi katika maeneo ya kukontrol vituo au spy center, sehemu za kutoa taarifa za kijasusi. Iran wamefanikiwa kujenga na kuharibu sehemu ambazo Marekani na Israeli walikuwa wakizitumia kwa ajili ya ujasusi. Iran wamefanikiwa kuondoa hatari iliyokuwa ikiwazunguka. Iran ametuma ujumbe kwa Saudi Arabia, kwani Saudi Arabia ndiyo inafadhili Pakistani utengenezaji wa nyuklia, huku Pakistani na Saudi Arabia wameingia mkataba wa ulinzi. Mkataba unasema kama Saudi Arabia itashambuliwa, basi Pakistani watahitajika kurudisha mashambulizi kwa adui, na kama Pakistani itashambuliwa, basi Saudi Arabia itahitajika kurudisha mashambulizi kwa adui. Iran pia alituma ujumbe kwa Israeli na kwamba Iran watakuwa tayari kwa hali yoyote ile ili kuondoa hatari. Hivyo baada tu ya jirani kukamilisha mashambulizi yake ndani ya Pakistan na serikali ya Pakistani kulipiza kisasi dhidi ya Iran, basi Iran haitoweza kuendeleza vita dhidi ya Pakistan kwa sababu sio muda na sio lengo la Iran kuingia vitani na Pakistan. Kwa miaka mingi ndani ya Mashariki ya Kati, Marekani na Israeli walikuwa wakiitafuta Iran ili kuingiza vitani Iran dhidi ya mataifa mengine kama vita vya Iraq au Iran kuingia vitani na Pakistan. Jambo hili la kuingiza vitani Iran dhidi ya mataifa mengine ya Kiarabu au ya Kiislamu ililenga kuondoa tishio juu ya Israeli dhidi ya Iran na kuidhoofisha Iran kijeshi. Tukikumbuka vita vya Marekani na Afghanistan au Taliban kwa sasa hadi Marekani kujiondoa nchini Afghanistan, utaona Amerika ilijiondoa kimkakati kutoka Afghanistan. Pakistan na Afghanistan ni ndugu kijiografia na ni ndugu kijamii. Hii inamaanisha vita yoyote ile kati ya Iran na Pakistan, fahamu vita hivyo vitakuwa kati ya Afghanistan na Pakistan wakiwa dhidi ya Iran.
Marekani wanafadhili vikundi vya kigaidi ndani ya Pakistan. Hii inamaanisha kutakuwa na vita vingine vya baadaye kati ya Iran dhidi ya Pakistan na Afghanistan. Mpango Marekani na Israeli kufadhili vikundi vya kigaidi ndani ya Pakistan na kuweko Central Spy, vituo vya kijasusi ili kuichunguza Iran, kulihusisha kuingiza vitani Iran dhidi ya Pakistan. Halafu matokeo ya vita hivyo ni lazima Afghanistan au Taliban kuingia vitani dhidi ya Iran. Hivyo tunaweza kufahamu ya kwamba vikundi vya kijeshi au wanamgambo ndani ya Pakistani ni sehemu ya kuichochea Iran ili kuanzisha vita dhidi ya Pakistan au kuilazimisha Pakistani kuingia vitani dhidi ya Iran, na muda huo huo Afghanistan iingilie mzozo. Hivyo tunaweza kusema kwamba Marekani alikuwa na mpango wa kuviandaa vita kati ya Pakistan na Afghanistan dhidi ya Iran, na mpango huu ni kile kinachofahamika kama mwendelezo wa vita vya Marekani dhidi ya Iran baada tu ya Marekani kujiondoa Afghanistan kimkakati. Taarifa za intelligence zinaonyesha Marekani haikuondoka moja kwa moja kutoka Afghanistan na badala yake Amerika amejiondoa Afghanistan kimkakati. Pia taarifa za kijasusi zinaonyesha wakati Marekani inaondoka Afghanistan iliweza kuacha silaha nyingi na vifaa mbalimbali vya kijeshi ikiwemo ndege za kivita na silaha za kemikali kwa ajili ya kuivamia Iran na kuipokonya Iran silaha na nguvu za kijeshi pamoja na kuipindua serikali ya Iran na kusababisha vita vya wenyewe kwa wenyewe ndani ya Iran ili kuhakikisha usalama wa Israeli na kuizunguka Russia na China kijeshi baada tu ya Marekani kufanikiwa katika mpango wa kuivamia Iran. Na hapa ndipo kuna uwezekano mkubwa wa kutokea vita vya tatu vya dunia. Wakati wa vita kati ya Israeli na wanamgambo wa Hamas, taarifa za intelligence zinaonyesha kwamba China imepeleka Iran meli ya kivita yenye uwezo wa kubeba shehena ya ndege za kivita na makombora. Pia taarifa za kijasusi zinaonyesha Russia imeipatia Iran ndege mpya na za kisasa za kivita za PA-35 na kutanua ushirikiano wao wa kijeshi na ulinzi kati ya Urusi na Iran, pamoja na kuingia mikataba mbalimbali ya kibiashara na utengenezaji silaha kwa ajili ya makabiliano ya kivita katika kile kinachofahamika kama mawindo ya Marekani dhidi ya Iran, kwa maana Iran ndiyo inayotafutwa ndani ya Mashariki ya Kati. Hivyo kitendo cha Iran kutanua mahusiano ya kijeshi kati ya Iran, Russia na China ni tukio strategic ili kuitisha Israeli na kuilazimisha Israeli kutafuta amani ndani ya Mashariki ya Kati na kuzuia mpango wa Marekani wa kutaka kuivamia Iran na kuharibu sehemu za kutengenezea silaha za nyuklia au silaha za kemikali za Iran. Mpango wa Marekani wa kuivamia Iran ni kwa sababu sera ya Marekani na Israeli kuhusu Iran kumiliki silaha za maangamizi ni kwamba Israeli na Marekani watatumia uwezo wao wote ili kuizuia Iran kutengeneza silaha za nyuklia au kuizuia Iran kukamilisha mpango wake wa nyuklia. Mwisho. Imeandaliwa na Zamarad bin Adu Ngadu Ladu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.